Mtazamaji, alhamdulillahi rabbil alamin, hatimaye nimempata, na kilichonifanya niamini ni yeye. Tazama picha hii, alipoketi katika kiti, ana kidoti au ana alama kwenye kichwa chake mithili ya punye fulani, lakini si punye. Na alhamdulillah hivi sasa naona ile alama hii hapa, alama ndo hii hapa. Kwa hiyo ni sahihi, ni yeye mwenyewe. Kwenye picha alama hii unaiona, na hapa live alama hii unaiona. Hatimaye nimempata Salum na nimetekeleza nadhiri ya kwanza kumbusu kichwa kama vile appreciation kwake au salute kwake, na lililobaki ni zawadi ambayo nimeahidi kumpa na insha Allah mtashuhudia. Hatimaye leo tarehe 15 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023, ikiwa ni siku ya Jumamosi, kijana nilikuwa nikimtafuta nimekwisha mpata, anaitwa Salum Ali Hassan, mkazi wa Kigamboni Vijibweni. Huyu ndio yule mwamba aliyekubali kuroa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa sote tulikubali kuroa na tumeroa kweli, ila yeye ameamua asiikimbie mvua, akabaki pale. Kitendo cha kubaki kwake pale kwenye kiti, jambo hilo limeleta athari kubwa, nyoyo zimetikisika, wengi ametugusa, nikiwa mimi pamoja na Waislamu popote pale walipo duniani. Nimetia nadhiri ya kwamba nitakapoletewa nitampa zawadi maalum. Alhamdulillah, nikaahidi nitambusu kichwa, na nadhani nyote mmeshuhudia nimembusu kichwa, na sasa namkabidhi zawadi tuliyomwandalia, nayo ni hii pikipiki ya bodaboda. Na bila shaka bodaboda sasa hivi Dar es Salaam ni dili, kweli si kweli? Inaingiza shilingi ngapi kwa siku hii? Shilingi 10,000 kwa mwezi, 300,000. Na yeye ni mwanafunzi anasoma, yuko kidato cha tatu shule ya Vijibweni. Bwana Salum, hongera sana, ahadi yangu kwako imetimia. Pikipiki ni ya kwako, utasubiria kadi kutoka kwangu inshallah. Utaacha majina yako kamili kwa spelling kwa kijana wangu huyu, tunapeleka tukapate kadi na tunakukabidhi kadi, na hii pikipiki unaondoka nayo sasa hivi, sawa? Panda kidogo basi waonyeshe watu kwamba mimi kama nilivyokaa kwenye kiti nikaroa kwa ajili ya Qur'ani, nakaa kwenye pikipiki yangu. Unawaambiaje Waislamu?
Naambia Waislamu wenzangu kwamba tupambane juu ya dini na kuitetea Qur'ani tukufu.
Takbir! Allah
Ana watu, ndio maana nimeloa.
Takbir! Takbir! Jamani Waislamu, nawashukuru sana, ahadi nimetimiza. Hata nikifa leo sina dhima kwa Mungu. Kijana, pikipiki hiyo ondoka nayo.
Na mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo umeweza kumsikia Sheikh Kishki kwamba leo hii amemwahidi na amemkabidhi bodaboda kijana huyu ambaye anajulikana kwa majina matatu kama Salum Ali Hassan, mkazi wa Kigamboni eneo la Vijibweni. Yeye ndiye aliyekuwa akitafutwa siku ile ya tarehe 9 mwezi wa 4 2023, kwa maana kwamba alikubali kuroa, kukaa kwenye kiti pale akaroa na mvua kwa ajili tu ya kuisikiliza Qur'ani ambayo ilikuwa ikishindaniwa siku hiyo, kwa maana kwamba ndiyo ilikuwa siku ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika ya 23 ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tukiwa hapa eneo hili ambalo kijana huyu amekabidhiwa zawadi yake hii ni Al-Hikma Foundation.